إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Tunaendelea kitabu chetu Aqida al-Wasitiya. Naona tumerusha tangazo, tumekosea kidogo, tuko tumeandika Tanbihul Ghafilin, lakini kitabu Aqida al-Wasitiya. Naam, tuko katika mlango wetu ule ule kuhusu sifa ya Allah tabaraka wa taala ya kusamehe na kuto walipiza watu na kuto walipiza watu, kusamehe na kutolipiza watu, na kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye huruma na uwezo na nguvu. Katika hii sifa hili ni darasa la tatu. Tuko kwenye aya athalitha, tuko kwenye aya ya tatu, na hili darasa ni darasa muhimu kwa Uislamu. Tumeshachukua vipengele vingi muhimu sana katika darasa hili.
No.
Watukufu wa Kiislamu, kwa nini leo tunachukua hili darasa la Aqida al-Wasitiya? Ndio mara kwanza siku ya Ijumaa kuchukua darasa la Aqida al-Wasitiya. Kwanza alitokea udhuru siku za nyuma, hatukuchukua darasa kama jana. Sasa ikaonekana huenda insha Allah wiki nyingine hatukuwepo kwenye darasa zetu, tutakuwa tumesafiri. Sasa sipendi niache kisa cha Ibn Taymiyyah njiani. Kama kisa cha Ibn Taymiyyah tutafanya vikao vitatu, huenda tukimaliza wiki itakayokuja mwanzoni. Kwa hiyo ndio maana tukasema acha tusome leo Aqida al-Wasitiya tena.
Bado tungaliki katika sifa nyeti, katika sifa za Allah tabaraka wa taala: uwezo, huruma, nguvu na kusamehe na kutolipiza. Na hizi sifa za Allah tumechukua mara nyingi katika darasa zilizoisha kwamba takhallaqu bi akhlaqillah, chukueni sifa za Allah. Ukizisikia sifa za Allah, miongoni mwa faida yake ni wewe kujihitamu nazo na kujihimiza kuziweka kwenye vitendo vyako. Ikiwa wewe katika akhlaqi zako na maumbile yako ni mtu wa kulipiza visasi, kuna watu wameumbwa hivyo, ukimfanyia kitu atakulipa tu, basi atambue kwamba Allah sivyo alivyo. Ikiwa kama kwenye tabia yako husamehe, basi jua kwamba Allah sivyo alivyo. Katika tabia yako kuwa mbovu mbovu, atafuta uwe na nguvu. Ukiwa kama huna uwezo, jipige uwe na uwezo. Al-ayatu thalitha fil izza, aya tatu itazungumzia kuhusu nguvu au naam, nguvu za Allah tabaraka wa taala. Qauluhu, Allah anasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, Allah ana nguvu na mtume wake na waumini. Suratul Mu'minun, Suratul Munafiqun afwan, aya ya 8. Hiyo ndio kisa aliyosema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Aqida al-Wasitiyya. Ibn Uthaymeen anasharehesha. Ibn Taymiyyah alikuwa mwaka gani? Kuna baadhi ya watu wanamchanganya Ibn Uthaymeen na Ibn Taymiyyah. Haya majina yana, wanasema baadhi yao yanajongeleana, wanachukua basi ya Ibn Taymiyyah wanamweka Ibn Uthaymeen, na wanachukua basi ya Ibn Uthaymeen wanamweka Ibn Taymiyyah. Wa bainahuma farqun shasi', lakini baina ya Ibn Taymiyyah na Ibn Uthaymeen kuna tofauti kubwa. Naam, wanapendana. Ibn Uthaymeen amempenda sana Ibn Taymiyyah na ni mara kidogo kumkhalifu Ibn Taymiyyah, lakini watu wawili tofauti. Ibn Taymiyyah kazaliwa kama kisi tulivyochukua kisa chake darasa lililoisha, na leo tutaendelea insha Allah. Amezaliwa nyuma kabisa, amezaliwa huko nyuma kabisa. Katika darasa limeisha tumesema kama Ibn Taymiyyah amezaliwa mwaka wa 661, mwaka wa 661 takriban mwaka 1200 na uchafu, zamani sana sheikh, katika miaka ya Kiislamu 1200 na uchafu katika miaka ya Kizungu. Lakini Ibn Uthaymeen alikufa mwaka 2000. So kama tofauti ni kubwa. Ni vizuri kuwajua hawa ulama wa Kiislamu, kwa sababu sisi tunawajua watu wa duniani, tunashindwa kuwajua ulama wetu. Walmar'u ma'a man ahabba, na mtu atakuwa pamoja na wale awapendao. Sasa ikiwa kama wewe umejikita kujua majina ya watu waovu utakuwa nao, lakini pia ukijikita kujua majina ya watu kama hao ulama utakuwa nao, kama jinsi Allah alivyobainisha kwenye Qur'ani akasema, yaqudumu qaumahu yawma alqiyamati fa awradahum an-nar, Firaun atatangulia kaumi yake ambao wanampenda taban, atawaingiza motoni shehe. Kwa hiyo jitizame na wewe unawapenda wakina nani? Mchezaji wa mpira, mpigaji mziki, ndio ujue kundi lako hilo. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen ndo anasharehesha maneno makubwa, lugha nzito, ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa na lugha nzito kama hizo tutakavyosikia leo inshallah kwenye tarehe yake. Maneno yake yanaomba kusharehesha mpaka kwenye kitabu kiitwacho aliandika kitabu kingine Ibn Taymiyyah alikiita Iqtida Sirat al-Mustaqim. Hichi kitabu amekisharehesha Ibn Uthaymeen pia, yaani Ibn Uthaymeen alisharehesha vitabu vingi vya Ibn Taymiyyah, dalili ya kuwa amempenda sana, na ndio maana ni mara kidogo sana Ibn Uthaymeen kutoka nje ya tarjihat ya kauli za Ibn Taymiyyah anapotofautiana na ulama wengine. Sasa ana lugha nzito mpaka kuna wakati kitabu chake wakisoma hukielewi. Akatoa faida alipokuwa anasharehesha hichi kitabu Ibn Uthaymeen, kitabu cha Ibn Taymiyyah Iqtida Sirat al-Mustaqim, baadhi talaba yusabu bilihbat idha qaraa ba'd kutubi Sheikh al-Islam rahimahullah. Ameulizwa, baadhi ya wanafunzi wanasumbuka wanaposoma vitabu vya Sheikh al-Islam hawavielewi. Madha tara law annana alqaina shakhsan la ya'rifu as-sibaha fi al-bahr, fayuqal madha tara law annana alqaina shakhsan la ya'rifu as-sibaha fi al-bahr sayaghraq fala taqra ash-shay' as-sa'b utrukuhu hatta tartaqi. Nasaha yake ya kwanza akasema, kama unasoma vitabu vya Sheikh al-Islam huvielewi, viache. Unaona aje tumtupe mtu ajui kuogelea baharini, atazama. Kwa hiyo subiria mpaka ujue kuogelea ndio uoge. Na vitabu vya Sheikh al-Islam kama hujavijua, kisoma huvielewi, subiria mpaka utakapojua, hatta tartaqi. Wa illa fa ahyanan yuraddidu al-insanu al-ibara wala ya'rifuha, lakin idha tamarrana al-insanu ala kutubihi sara yafhamuha jayidan. Anasema nasaha ya pili, endelea na kazania unasoma, kwa sababu unaweza kusoma neno haulielewi, lakini katika kulirejelea ukaelewa. Wallahi ni sahihi. Haya maneno anasema Sheikh Ibn Uthaymeen sahihi. Hata mimi kuna wakati nikifahamu muraja sielewi neno muradi wake, lakini ikiwa kwenye darasa hapa nikilisoma tu wallahi linakuja muradi wake. Faqra al-fatawa awalan, anatoa nasaha katika vitabu vya Sheikh al-Islam vyenye kueleweka ni Majmuu al-Fatawa, fa kullun yaarifuha, ni kitabu ambacho kila mtu anakijua katika wanafunzi. Fahiya sahla, ni chepesi. Wa fiha maakhidhu jayida, na pako vipengele vizuri. Kwa hiyo lugha ya Ibn Taymiyyah ni kubwa, tunaomba tushareheshewe. Ndio hapa Sheikh Ibn Uthaymeen anatusaidia kutushareheshea hii aya, walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, ndio darasa letu la leo lote, aya moja. Na katika sifa ambazo alikuwa anasifika Ibn Taymiyyah, alikuwa anaweza akafasiri aya moja vikao viwili. Dhahabi ameandika hivyo, tukijaliwa kuchukua, na hiyo ni dalili ya elimu ya mtu. Akamwambia tufasirie, tuondoka, fasiri haraka haraka, ondoka, tupe juu juu. Ulama wanapenda mtu ukifasiri unazama, shehe, unazama. Bismillah. Anasema hadhihi al-aya nazalat fi muqabala qawli almunafiqin. Hii aya imeshuka kwa sababu ya maneno ya wanafiki kuja kuwaradi wanafiki waliposema, la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, tukirudi Madina tutawatoa sisi wenye nguvu wenye hawana nguvu. Yuriduna annahum al-a'azz wa hum al-adhallu al-a'waju al-ahwaju, wanadai wanakusudia kama wao ndio wana nguvu, na uhakika wa mambo wao ndio madhalili wakubwa. Wa anna rasulallahi walmu'minina al-adhallun, wanasema kwamba waumini, wanasema mtume wa Allah na waumini ni madhalili. Fabayyana Allahu ta'ala annahu la izzata lahum Fadlan an yakunu humul a'azzaun. Allah akawabainishia kama wao ndio madhalili licha ya kuwa wana nguvu. Wa anna al-izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin, wenye nguvu ni Allah, wenye nguvu ni Allah na mtume wake na waumini. Wa muqtada qawl almunafiqin, muqtada qawl almunafiqin anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam walmu'minin hum alladhina yukhrijuna almunafiqin. Na hii aya inaonyesha kwamba Allah inaonyesha kwamba Mtume sala salam juu yake na waumini ndio watawatoa wanafiki Madina, liannahum ahlul izza, kwa sababu wao ndio wana nguvu, walmunafiqina ahlu dhilla, na wanafiki ni madhalili. Walihadha kanu yahsabuna kulla sayhatin alayhim, na ndio maana kutokamana na udhalili wao walikuwa pakitokea kila tokeo wanadhani kwamba litawasaidia wao. Wadhalika lidhullihim wa halaihim, na hayo yote kwa sababu ya udhalili wao na unyonge wao na kupumbazika kwao. Wakanu idha laqau alladhina amanu qalu amanna khawfan wa jubna, na dalili kwamba ni wadhalili wakikutana na waumini wanasema tuko waaminifu kama nyinyi, yote kwa uoga na kwa kuogopa kufa. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, lakini wanapokuwa na mashaitani wao wanasema sisi tuko pamoja nanyi, innama nahnu mustahzi'un, sisi tulikuwa tunawadanganya, tunawafanyia mchezo, tunawachezesha waumini tulipowaambia kama tuko pamoja nao. Wa hadha ghayatu dhulm, mpaka ikifikia hatua unashindwa kuonesha msimamo wako ni udhalili wa hali ya juu. Onesha msimamo wako shehe. Watu wakitaka wakasirike, watu wakitaka wakutenge, lakini huu ndio msimamo wangu, kuliko ujificha ficha. Amma almu'minuna fakanu a'izzaa bidinihim, ama waumini wenyewe wana nguvu kwa dini yao. Qala Allahu anhum fi mujadalati ahli alkitab, Allah anawasifu walipowajadili wana wa kitabu, fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun, wakikengeuka waambieni basi shuhudieni kama sisi ni waumini. Maanake nyinyi bakieni na kauli yenu na sisi tubaki na kauli yetu. Na hii katika tabia njema kwa Uislamu, mtu mwenye hana hii tabia aichukue. Ni tabia Allah anasifu waumini kwenye Qur'an. Tabia gani? Muoneshe mtu kauli yako hata kama hatoikubali. Huenda akakupa dalili ukakubali ya kwake, na kama hakukukenaisha mwambie heshimu, mimi msimamo wangu ni huyu, na heshimu wa kwako na wewe heshimu wa kwangu. Hili ni jambo muhimu sana, kila mtu tujuane. Lakini pale ambapo tunajua kama uko pamoja nasi, kumbe uko pamoja nasi si katika njia za waumini wazuri. Waumini, mkikumbuka hii aya, Mtume aliwahi kumwandikia Hirakli, waman huwa Hirakli, waman huwa Hirakli. Hirakli ndiye mbabe wa ulimwengu hicho kipindi cha Mtume swalla sallam, grand puissance du monde alikuwa ni Hirakli. Mtume anamwandikia barua, anaambia aslim taslam, silimu taslim. Kisha anamwandikia aya katika suratu Ali Imran mwishoni inasema hivi, fa in tawallaw, ukikataa kusilimu Hirakli pamoja na kuwa wewe ndio mbabe wa ulimwengu, faqulu shahadu, semeni shuhudieni, yani shuhudie Hirakli kama sisi bado tuko Waislamu. Kama unatumia nguvu zako uje kutuvamia kutupiga, ndiyo msimamo wetu huu, na kama tunaheshimu kauli yetu, jua sisi ni kina nani, pamoja na nguvu zao zote. Hii ndio tabia ya muumini, Sheikh. Mwaminifu ajifichifichi. Fayu'linunaha saraha au sariha la yakhafuna fi llahi lawmata laim.
wakatangaza waziwazi, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Tutachukua leo inshallah kwenye kisa cha Ibn Taymiyyah tutaashiria kidogo, lakini darasa litakalokuja tutazungumza kwa uzuri zaidi tabia fulani ambayo pia mwaminifu anaweza akaikusanya na hii, ingawa wingi wake napingana na hii, lakini bado jinsi ya kuikusanya. Tabia gani? Tabia ukiogopa shari ya mwenye shari, kutafuta kumpeleka bilmudahana, kwa hikma na kwa taratibu, usipasui na kukata mzizi wa fitna. Hii tabia tutaichukua pia inshallah kwenye kisa cha Ibn Taymiyyah. Leo tutaweza kuashiria kidogo, lakini darasa litakalokuja ndio kwa pahala pake. Ibn Taymiyyah anasema wa fi hadhihi al-aya al-karima ithbatu al-izza lillahi azza wa jalla, katika hii aya tunathibitisha nguvu za Allah. Wa dhakara ahlu al-ilm anna al-izzata tanqasimu ila thalathati aqsam: izzatu al-qadar wa izzatu al-qahr wa izzatu al-imtina. Wana wa elimu wanasema nguvu ziko sehemu tatu. Nguvu sempuli ya kwanza za makadara, yaani kuna Allah alipanga makadara ni hivi, atakuwa hivyo, akaweka nguvu zake katika makadara, haiwezekani aende kinyume na hivyo, kwa sababu akienda kinyume na hivyo maanake Mungu hana, na haiwezekani. Wa izzatul qahr, na nguvu za kushinda, hiyo ni sempuli ya pili. Wa izzatul imtinaa, na nguvu za kuziwia, sempuli ya tatu. Fa izzatul qadar maanahu anna Allah ta'ala dhu qadrin aziz, yani la nadhira lahu. Nguvu za makadara maana yake Allah ni mwenye uwezo, mwenye nguvu, hana mfano. Wa izzatul qahr hiya izzatul ghalaba, yani nguvu za sampuli ya pili, nguvu za kushinda. Anahu ghalibu kulli shay, yani Allah anashindaga kila kitu. Wallahu ghalibun ala amri, yani Allah lazima ashinde. Ukiwa pamoja na Allah unajua utashinda. Qahirun kulli shay, kila kitu anakishinda, anakikomoa. Wa minhu qawluhu ta'ala, ndipo kauli Allah, faqala akfilniha wa'azzani fi lkhitab, faqala akfilniha wa'azzani fi lkhitab. Daud ni nabii alipojiliwa na malaika wawili kwa sura ya wanadamu wanakuja kugombana kwake, yule mmoja alimwambia Daud, malaika wawili wamegombana, wameruka kwenye ukuta wake, wakaingia ndani kwake, akaogopa, mmeruka aje, mmepita aje, mmepita jeshi langu lote mnafika. Tasawar, kiongozi ghafla anaona watu wako ndani kwake na jeshi lake lote alikuwaona wakapita, ni uoga ulioje, akaogopa. Wahal ataka nabau lkhasmi, tena ni walikuwa ni wagomvi, Allah subhanahu wa ta'ala, wamegombana. Shekh, tukuleteni habari, umejiliwa na habari za wagomvi wawili. Idh tasawaru lmihrab, wameruka kabisa wa nyumba ya Daud. Idh dakhalu ala Dauda fafazia minhum, waliingia kwa Daudi akaogopa kweli. Qala khasmani ikhtasamu, wakasema sisi ni wagomvi, siogope, hatukuja kufanyia kitu kibaya, sisi ni wagomvi wawili tumegombana. Sasa Daudi angalia anashangaa, sawa mko wagomvi, lakini mmepita aje? Kuna jeshi likubwa huko nje. Qala inna hadha akhi lahu 99 naja, kamwambia huyu ndugu yangu yuko na kondoo za kike 99, walia najatu wahida, lakini mimi niko na kondoo wa kike mmoja. Faqala akfilniha, ananilazimisha nimchukue kondoo wangu wa kike nimweke kwenye kondoo wake. Waazani fi lkhitab, na akawa mwenye lugha nzito, tena akanilazimisha na kuniteza nguvu.
Anakuwa na kondoo wa kike 100, kichanga leo kwangu anakuwa na 100 akizaa. Qala laqad dhalamaka bisuali najatika ila niaji, amekudhulumu, amekudhulumu. Wa inna kathiran min alkhulata la yabghi ba'dhum ala ba'd, watu mara nyingi wakiwa sehemu moja wanagombanaga. Ndio ule mfano wa Kiswahili, masahani yakiwa sehemu moja hayaishi na kugongana. Unataka eti uishi na mke wako msigombana, unataka uishi na rafiki yako msigombane, na ndugu zako eti mimi sitaki kuishi karibu na ndugu zangu tutagombana. Wewe unajua kama suna ni kuishi nao mgombane, uwasubirie upate pepo upate thawabu. Eti mimi ili kundi siwezi sitaki kuchangana ili kundi, wananiuzi mimi. Sipendi kuchanganya changana na watu wanakuwa wanauziana, watu wanakuwa wanauziana, nataka niwe peke yangu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, alladhi yukhalitu an-nas wa yasbir ala adahum khairun min alladhi la yukhalituhum wala yasbir ala adahum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtu anayechangana na watu anamuuza na wasubiria ni bora kuliko anayejitenga na watu. Kwa kifupi, Daudi akatuhakikishia kwenye Qur'an sura Sad, ukiishi na mtu mtagombana tu. Wa inna kathira min al-khulata la yabghi ba'dhuhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum, labda waumini wenye kufanya vitendo vizuri ndio wakiishi pamoja wagombani, lakini bwana wachache waumini hawagombana. Kumbe sasa sisi tunagombana, sisi hatukuwa waumini. Sikiliza tafsiri ya aya, tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza hii, waumini hawagombana hata kidogo. Imamu Ahmad sio amesema, anasema Imam Ahmad makathtu ana wa ummu Salih 40 sana lam nakhtalif fi lkalima, mimi na mke wangu Ummu Saleh tumeishi miaka 40 hatukutofautiana kwenye neno. Mimi nikitaka jambo anajua, atofautiana mimi kwayo, na yeye akitaka jambo ninajua, sitofautiani naye kwayo. Kwa kuwa waumini kabisa wagombani wako, lakini wachache ndio Allah akasema qalilun ma hum. Na tafsiri ya pili, wanaweza kugombana, lakini ugomvi wao hauathiri, hauonekani. Wewe hujawahi kuwaona watu huyu mke na mume wanagombanaga kweli? Hawagombana. Kumbe hujui ndani kuna nafasi, kuna wakati wanagusana, lakini wanajua kudhibiti nafsi zao kana kwamba hawana ugomvi. Hao ni waumini. Si wale wengine wakishagombana tu dunia yote ishajua. Mmesikia? Mtaweza hilo? Yani ghalabani fi lkitab fallahu subhanahu azizun la ghalibun lahu bal huwa ghalibu kulli shay. Kwa hiyo Allah tabaraka wataala ni nguvu, ashindwi, anashinda kila kitu. Ama sempuli ya tatu ya nguvu, wa izzatu limtinaa, wa hi anna Allah taala yamtani an yanalahu su au naqs, yani nguvu za kukataza na za kukataa za kuziwia. Maana yake Allah haguswi na baya wala pungufu, fahuwa maakhudh min alquwa wassalaba. Kwa hiyo imechukuliwa nguvu na ugumu. Wa minhu qauluhum, ndio wasikia wanasema wana wa ilmu au watu wa lugha, ardhun azaz, yani qawiyatun shadida. Kwa hiyo neno aziz ndanimo kuna nguvu, ndio maana yake. Hadhihi maani al-izzatu, hadhihi maani al-izzati allati athbataha Allahu ta'ala linafsihi, ndio maana Za nguvu ambazo Allah amethibitisha kwenye nafsi yake. Wa hiya tadullu ala kamali qahrihi wa sultanihi, hizi zote zinatuonyesha kwamba Allah amekamilika katika kushinda kwake na katika ufalme wake. Wa ala kamali sifatihi wa ala tamami tanazzuihi ani naqs, na kwamba sifa zake zimekamilika na iko mbali kabisa na upungufu. Tadullu ala kamali qahrihi wa sultanihi fi izzati alqahr, hizi zinatuonyesha kama Allah ni mwenye nguvu na aliyekamilika kabisa. Wa ala tamami sifatihi wa kamalihi wa annahu la mathila laha fi izzati alqadr, na kwamba Allah ametimia kwenye sifa zake kakamilika kabisa, hana mfano katika nguvu zake za kudra na za uwezo. Wa ala tamami tanazuihi ani alaibi wan naqsi fi izzati alimtina, Allah ametimia kabisa, hana aibu wala upungufu katika nguvu zake za kuziwia. Qawluhu wa lirasulihi wa lilmuminin, yani anna ar-rasula sallam lahu izza wa lilmuminin aidan izzatun wa ghalaba. Mtume pia ana nguvu na waumini pia wana nguvu na ushindi. Walakin yajibu an na'lama anna al-izzata allati athbataha Allahu lirasulihi wa lilmuminin laysat ka'izzati llah, lakini jua kwamba nguvu za Allah, yani nguvu za amethibitisha Allah katika hii aya kwamba waumini, kama mtume na waumini wana nguvu, ni tofauti na nguvu zake yeye. Fa inna izzata rasuli alayhi salatu wassalam wal mu'minin qad yashubuha dhulla, nguvu za mtume na waumini zinaweza zikaingiliwa na udhalili. Liqaulihi ta'ala, sababu anasema walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla, Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimekunusuruni kwenye Badri na nyinyi mlikuwa mko na udhalili, mlikuwa mko madhalili. Sura Al Imran aya 123. Waqad yaghlibuna ahyanan lihikmatin waqad yughlabuna ahyanan lihikmatin yuriduha Allahu azza wa jalla, na kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini wanaweza wakashindwa kwa hikma Allah anayotaka. Fa fi Uhudin lam yahsul lahum tamamu al-izza, vita ya Uhud hawakushinda sawasawa kiukamilifu, liannahum ghulibu fi nihaya lihikamin adhima, kwa sababu mwishoni wameshindwa Waislamu kwenye vita ya Uhud. Mwanzo walikuwa wameshinda, lakini mwisho wakashindwa. Yote ni katika hikma za Allah kubwa. Wakadhalika fi Hunain wallau mudbirin, hata kwenye vita ya Hunain wamekimbia masahaba. Walam yabqa maa nabii sallallahu alaihi wasallam min 12,000 illa nahu mi'ati rajul, hawakubakia na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita ya Hunaini hiyo isipokuwa watu 100. Unajua kundi la Mtume alikuwa na watu wangapi? 12,000. Ndio mara kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aenda vitani ana watu wengi kama hawa, mpaka Allah atusimulia habari zao kwenye sura Tauba. Idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, maswahaba wamesahau hata kuomba dua vizuri vizuri kwenye hiyo vita kama ya ushindi, kwa sababu walikuwa ni wengi. Vita zote walikuwa wao ni wadogo kuliko makafiri, wakawa wanashinda, wanaomba dua sana, wananyenyekea. Mara nyingi mtu ukiwa kwenye taabu unakuwa unaomba dua sana, lakini mtu ukiwa kama huko kwenye taabu dua zinakuwa ni chache. Ndio maana watu wote wako Ulaya ni wachache kuomba dua, wako busy eh? Lakini watu wakiwa Afrika wanaomba dua kwa unyenyekevu. Maswahaba kwenye vita ya Badri wanaomba dua kwa unyenyekevu vita, lakini vita ya Hunain Allah anasema idh ajabatkum kathratukum, mkajiona mko wengi, falam tughni ankum shay'a, wingi wenu hakuwasaidieni, wakimbia, pakabakia na watu 100 tu kwenye watu 12,000, watu 100. Hadha aidan faqdun lilizza lakinahu muaqqat. Tunaona katika hii vita walipoteza nguvu, lakini ilikuwa ni wakati fulani.
Amma izzatullahi azza wa jalla, amma nguvu za Allah tabaraka wa taala, fala yumkin abadan an tufqada, haziwezi kupotea. Allah hawezi kupoteza nguvu abadan. Wabihadha arafna anna alizzata allati athbataha Allahu lirasulihi walilmu'minina laysat kalizzati allati athbataha linafsihi. Kwa hiyo hapo tafuta bainikiwa kwamba kumbe nguvu ambazo Allah amethibitisha nafsi yake sio kama nguvu za waumini. Nguvu za zenye Allah amethibitisha mtume wake na waumini sio kama nguvu za kwake yeye. Wa hadha aidan yumkinu an yu'khadha min alqa'idati al'amma wa hiya annahu, na hapa tunaweza tukachukua qaida isemayo, kanuni inasema la yalzamu min ittifaqi lismaini an yatamathala almusammayani. Hili ndo wamekosa maskini watu wa kukariri akida kilojiki, wakapotea kwenye akida. Hii ndio wamekosa kaida muhimu isemayo la yalzamu min ittifaqi lismaini an yatamathala almusammayani, hailazimu vitu kufanana jina kufanana kwenye uhakika, hailazimu. Wewe unaweza kuwa unafanana jina na fulani, lakini uhakika wenu tofauti. Unaweza kuwa kuna elimu na fulani kuna elimu, lakini elimu ya fulani na kushinda. Kwa hiyo Allah anathibitisha katika hii aya kwamba yuko na nguvu, mtume yuko na nguvu na waumini wako na nguvu, lakini nguvu za waumini haziko sawa na nguvu za mtume, nguvu za mtume ziko sawa na nguvu za Allah. Sasa ukielewa hii kaida, hautakuwa na matatizo kwenye sifa za Allah zingine. Allah ana hasira, lakini hasira yake si kama hasira ya viumbe. Allah anacheka, lakini kucheka kwake ni sifa ambayo inamstahiki ukamilifu, sio kama kucheka kwa viumbe. Allah ana mkono, lakini sio kama viumbe. Ana mguu, lakini sio kama viumbe. Wala min ittifaqi sifatayn an yatamathala almawsufan, kufanana sifa vitu viwili si lazima venye kusifiwa viwe ni kitu kimoja sambamba, si lazima, kitu tofauti. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumemaliza aya yetu ya leo, walillahi alhamd. Tutaendelea darsa, panabaki darsa la mwisho katika hizi sifa za Allah kuwa na nguvu na uwezo na huruma na msamaha na kutolipiza. Panabaki darsa moja insha Allah. Tungelimalizia, lakini tumeanza tumechelewa, imebaki ni fupi kwa sababu ya darasa zingine kabla ya hii darasa.